Mafunzo na Utafiti wa Kilimo na Mifugo Kenya KALRO limekashifu kuendelea kwa uuzaji na usambazaji wa bidhaa za mbegu ghushi na kusababisha wakulima kuishia kupata mavuno duni au kukosa kabisa. Katika kongamano la Mkulima Open Week la kufichua taaluma za kidijitali za ukulima lililohudhuriwa na naibu gavana wa Busia Arthur Odera, KALRO iliweka mikakati ya kukabiliana na matumizi ya mbegu bandia. Usambazaji na uzalishaji wa miche bandia umekashifiwa vikali na Shirika la Mafunzo na Utafiti wa Kilimo na Mifugo Kenya KALRO katika kongamano la Mkulima Open Week lililofanyika KALRO Alupe, kaunti ya Busia. Mkurugenzi wa shirika hilo Daktari Mudavadi Patrick anasema kwamba miche bandia ndiyo inayoongoza kwa kuchangia mavuno mabaya nchini inayopelekea kwa gharama ya juu ya maisha, kwani chakula huagizwa kutoka nje ya nchi kutokana na mazao duni. Akizungumza wakati wa kongamano la Mkulima Open Market huko KALRO Alupe, Daktari Mudavadi alibainisha kuwa wamebadili mwelekeo wa uzalishaji wa mbegu zilizoidhinishwa za mavuno mengi na sampuli za udongo ili kutoa ushauri sahihi kwa wakulima kuhusu aina na ubora wa mbegu za kupanda.
And as KALRO, we are going a little extra mile to ensure that the farmers have access to the right seed, quality seed that is certified and that is tested and proven to yield much more than the conventional seeds that farmers have been using. So, and of course, we are giving it as a package.
We want to tell our farmers that they need to think about how they will benefit from the industrial park that we are building at Nasewa. They need to start thinking about how they will enhance their production of oil crops. They need to think about how they can farm profitably.
Wakulima watarajiwa kuwekeza zaidi katika kilimo cha mimea ya mafuta. Aidha, KALRO imewaomba kutumia mbegu walizoziidhinisha kwani ndizo zitakazoongeza mazao kwa wakulima. Salma Swaleh, Runinga ya KU. Kwingineko, kampuni ya mbegu na nafaka nchini inaendelea kupiga vita dhidi ya uuzaji wa mbegu bandia kwa wakulima kabla ya msimu wa upanzi. Mwenyekiti wa kampuni hiyo Wangui Ngirici amewarai wakulima wanaponunua mbegu kuangalia nambari iliyo kwenye paketi za mbegu ili kuthibitisha uhalisi wake. Wakati wa operesheni hiyo, wafanyabiashara wanaouza mbegu feki walikamatwa kutoka kaunti ya Bomet na mkoa wa Mlima Kenya.
Wakulima nchini wamekuwa wakikadiria hasara kutokana na kupanda mbegu ghushi katika misimu ya upanzi. Mbegu hizo bandia zinasemekana kusambazwa na baadhi ya wafanyabiashara bandia katika maeneo mbalimbali. Haya yanajiri huku kampuni ya mbegu nchini ikifanya operesheni ya kuwakamata wafanyabiashara hao wanaoendelea kulaghai wakulima nchini.
Kenya Seed, nahimiza wenzangu wakulima wanunue mahindi kutoka Kenya Seed, sababu Kenya Seed hawana mbegu ile inaitwa fake seeds. Kwa hivyo ninahimiza wakulima wenzangu wanunue mahindi kutoka Kenya Seed.
Kaunti ya Bomet, mkoa wa Mlima Kenya, mkoa wa Kati na Bonde la Ufa zinaendelea kuongoza kwa uuzaji wa mbegu hizo feki. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya mbegu Sami Chepsora anasema wamekuja na njia mbadala na mikakati mipya itakayosaidia kuimaliza biashara hiyo. Aidha, ameongeza kuwa wanashirikiana kwa ukaribu na taasisi za kiserikali ili kutokomeza uuzaji wa mbegu ghushi.
Kama kampuni ya Kenya Seed tuna teknolojia mpya ambayo imekuja ya kusaidia kuhakikisha kama ni fake seed ama sio fake seed. Tuna teknolojia ambayo una scratch na tunatuma nambari ambayo umepewa na ni ya bure ili uweze kuona kama hiyo mbegu ni fake ama sio fake.
Hata hivyo, wakulima wamesisitizwa kuzingatia umuhimu wa mvua inayoendelea katika upanzi wa mbegu bora ili kuimarisha uzalishaji wa chakula nchini. Aidha, wakulima wamehamasishwa kupanda mbegu iliyothibitishwa tu na serikali na si kupanda mbegu wanayotumia baada ya kuvuna, hasa mbegu ya mahindi, wakisema itapelekea mavuno yasiyokuwa bora.
Farmers tunawaambia hiyo karatasi ukishamaliza kupanda uweke, kwa sababu we are intending kufanya impromptu checks with our farmers na other farmers ambao wamepanda mbegu, sababu tunajua wanakuanga na complaints mbalimbali. Wengine tumewaambia hata kama ni picha upige picha, ndio sababu tuweze kupata na ukumbuke mahali ambako ulinunua.
Wakulima nchini wamesisitizwa kuangalia nambari iliyoko kwenye mifuko ya mbegu ili kuthibitisha uhalisia wake. Akida Kasim, Runinga ya KU.